Bora. Kitabu cha Warumi sura ya 5 maandiko yanasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia tujifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tunapokea huo upatanisho. Tuombe. Mungu aliye hai, tunakushukuru tena kwa asubuhi na mchana huu ambao umetubariki neema yako ya ajabu, hata tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusikia neno lako. Neno lako ni chakula cha kiroho. Neno lako linatuongoza kujua kile ambacho umetuahidia, kile ambacho umetufanyia kwa ajili ya maisha yetu. Kila mmoja ukamsaidia kuelewa maandiko, ili Bwana tuweze kutembea katika njia zako, ili Bwana tuweze kukufurahia wewe katika jina la Yesu Kristo. Na mimi Bwana ukanisaidia, ukanipe nguvu, Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu akanisaidie kufikisha ujumbe huu kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kichwa cha somo kinasema kujua wokovu. Kichwa cha somo kinasema kujua wokovu. Tunapozungumzia swala la wokovu, mahitaji yake yanalazimika kutua katika kazi ya Kristo ambayo ndiyo dawa ya anguko la mwanadamu. Tunapozungumzia swala la wokovu, mahitaji yake yanalazimika kutua katika kazi ya Kristo ambaye ndiyo dawa ya anguko la mwanadamu. Fundisho hili la wokovu linatambulika kama soteriology. Neno soteriology linatokana na neno soteria. Neno soteria maana yake ni kuhifadhi. Kwa lugha ya Kiswahili ni wokovu. Ndio maana ya neno soteria. Wokovu maana yake ni kuhifadhi, preserve. Ndio maana hilo neno wokovu. Na tunaposema soteriology maana yake ni fundisho la wokovu au ni mafundisho ya wokovu. Ndicho kitu cha msingi sana katika dunia hii. Sio rahisi ukakuta watu wanafundisha mambo haya. Sio rahisi katika dunia leo ukakuta watu wanafundisha fundisho au mafundisho ya wokovu. Kwa sababu mafundisho ya wokovu ndiyo ambayo ya msingi, ndicho kitu ambacho kilimleta Kristo hapa duniani, wokovu. Kumhakikishia mwanadamu ya kwamba baada ya anguko, kumhakikishia kwamba katika Kristo Yesu anaye usalama, katika Kristo Yesu anahifadhiwa hata siku ile ya hukumu, ana uhakika ya kwamba yuko salama. Kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mathayo Mstari wa 21 tunaona hilo neno wokovu kwa mara ya kwanza, sehemu ya kwanza kabisa kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 1 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi: naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Sasa angalia, anatoa maana ya jina Yesu. Anatoa maana ya jina Yesu. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Neno maana, anatoa sababu ya jina Yesu. Yesu maana yake ni wokovu. Yesu maana yake ni wokovu. Yesu ndio maana ya neno Yesu, wokovu. Sasa ni kwa namna gani Kristo anafanya kazi yake katika kumwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi? Ni kwa namna gani Kristo anafanya kazi yake katika kumwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi? Kutoka katika dhambi. Dhambi maana yake ni uasi. Unakumbuka kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na wa 17 kuna maagizo Mungu aliyatoa pale. Akamwambia mwanadamu, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula hakika utakufa. Sasa mwanadamu baada ya kula lile tunda, manake alienda kinyume, alihasi agizo la Mungu. Baada ya anguko mwanadamu, Mungu akaja na mpango wa wokovu. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 utaona pale Mungu akaja na mpango wa wokovu kumuondoa mwanadamu kwenye anguko au kwenye ule uasi, kumtoa pale. Sasa ni kwa namna gani Mungu alidili na mwanadamu kumuondoa kwenye uasi? Naomba masikio yako ili tuweze kushirikiana, ili tuone kwa jinsi gani Mungu alidili na mwanadamu kumuondoa katika anguko au katika dhambi, katika uasi. Kwa sababu mwanadamu alikuwa ameumbwa katika utakatifu, akawekwa Eden, na alikuwa fresh, alikuwa hana shida yoyote, alikuwa anawasiliana na Mungu kabisa vizuri, na uwepo wa Mungu ulikuwa unapunga pale. Lakini dhambi baada ya mwanadamu kuitenda, akawa adui na Mungu, ushirika wake na Mungu ukafa. Sasa Mungu akaja na plani yake ya kumtoa mwanadamu kwenye ule uadui, na tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kile ambacho Mungu alikuwa anadili nacho ni ile mauti, na tutakuja kuona ni mauti ya jinsi gani ambayo Mungu alikuwa anashughulika nayo kwa mwanadamu. Sababu ya kwanza inasema hivi: kwa njia ya imani katika Kristo tunahesabiwa haki. Kwa njia ya imani katika Kristo tunahesabiwa haki. Mstari wa kwanza wa Warumi 5, maandiko yanasema hivi, ameanza na neno basi. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ameanza na neno basi. Hiyo ni kiungo, ni kiunganishi. Neno basi ni kiunganishi cha mstari wa 13 mpaka mstari wa 26, 25. Ukianza mstari wa 13 sura ya 4, maandiko yanasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahim na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki iliyohesabiwa kwa imani. Unakumbuka Ibrahim baada ya kumtii Mungu, Ibrahim alihesabiwa haki na urithi wake. Sasa Biblia inatuambia alihesabiwa haki kwa njia ya imani. Sasa sura ya 5 anaendelea kusema, basi tukiisha kuhesabiwa haki. Neno tukiisha kuhesabiwa ni kitendo. Kwa hiyo neno kuhesabiwa haki maana yake tukiisha kutangazwa kwamba sisi katika ufalme wa mbinguni hatuna hatia. Ndio maana hilo neno tukiisha kuhesabiwa haki, tukiisha kutangazwa katika ufalme wa mbinguni ya kwamba hatuna hatia kwa njia ya imani, tukiisha kutangazwa.
Neno kuhesabiwa ni kutangazwa, kwamba tunatangazwa katika ufalme wa mbinguni ya kwamba hatuna hatia. Kwa njia ipi? Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani katika Kristo. Angalia kile kipengele cha mwisho kabisa cha mstari wa kwanza, asema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa mbele za Mungu ni watu ambao ni wenye hatia, lakini ni kitu gani kinafanyika ili sisi kuonekana innocent, hatuna hatia mbele za Mungu? Ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Mungu anatuhesabia haki, maanake anatangaza kwenye ufalme wake kwamba hawa kwa njia ya imani katika Kristo hawana hatia, walikuwa ni maadui. Angalia mstari unaendelea akisema hivi, itokanayo basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Angalia anasema na muwe na amani kwa Mungu. Kwa nini muwe na amani? Muwe na amani kwa sababu ninyi si maadui tena na yeye. Maana kwa njia ya dhambi mlikuwa maadui. Ndio maana baada ya mwanadamu kula lile tunda, Mungu alipokuja pale kwenye Eden, ghafla mwanadamu alikimbia kwa sababu ya uadui kati yake na Mungu kwa ajili ya dhambi. Kinachomfanya mwanadamu awe adui na Mungu ni dhambi. Sasa Kristo amekuja kutuhesabia haki. Amekuja kutuhesabia haki. Maana yake amekuja kutufanya sisi kuwa wasio hatia kwa njia ya kumwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kile kitabu cha Warumi sura hapo hapo sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa maana, neno kwa maana anamaanisha kwa sababu, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Haki hii haki hapa na haki ya sura ya 5 mstari wa kwanza ni tofauti. Anaposema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, maana yake kwa moyo mtu huamini hata kuwa mwenye haki. Neno mwenye haki maana yake ni jina, lakini pale tunatangazwa, maana yake ni kitendo. Tunapomwamini Yesu Kristo anatutangaza kwenye ufalme wake ya kwamba sisi hatuna hatia. Na hapa anaposema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, maana yake unapomwamini Yesu Kristo kwenye ufalme wake, jina lako linakuwa mwenye haki, unaitwa mwenye haki. Kile kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari, nikuoneshe tu pale. Waibrania sura ya 10 mstari wa Waibrania 10 mstari anasema mstari wa 38 anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Unaona, anaitwa mwenye haki. Akiisha kuhesabiwa haki anakuwa mwenye haki. Maana yake neno haki hapo pale kwenye kile kitabu cha Warumi 5:1 ni kuhesabiwa kuwa una hatia. Hapa maana yake ni kuthibitishwa. Neno haki hapa ni tofauti na pale, ni kuthibitishwa kwamba umethibitishwa. Ndio maana nasema mwenye haki yangu, maana yake hauwezi kuwa mwenye haki kama hujatangazwa kuwa mwenye haki kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake lazima utangazwe na Kristo apitishe na jina lako linabadilika.
Ya dhambi uliokuwa umeifanya ukaitwa mwenye hatia, lakini baada ya kumwamini Yesu Kristo historia yako inabadilika kwenye ufalme wa mbinguni, unaitwa mwenye haki, maana yake umethibitishwa na Mungu. Ndio maana anasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa ile imani ambayo umeamini ya kwamba nilikuwa mwenye dhambi, baada ya kumwamini Yesu Kristo ghafla nikatangazwa kwamba mimi sina hatia, mimi ni mwenye haki. Mungu anakutazama unapomwangalia Kristo. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani. Maanake msihisi tena nyie ni maadui na Mungu. Muwe na amani, muwe na amani. Kile kitabu cha Waefeso, muwe na amani mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Kile kitabu cha Waefeso anaeleza vizuri 2 mstari wa 15. Anasema hivi, na akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akiisha kuufisha ule uadui. Neno kufisha maana yake akiua ule uadui, akiuondoa, akiuua kwa njia ya mauti yake, kwa njia ya msalaba. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, ghafla wewe unakuwa rafiki na Mungu, unaitwa mwenye haki, unaitwa mwenye haki. Mstari wa 6 anasema hivi, Warumi 5:6, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipomtimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Hapo tulipokuwa hatuna nguvu, neno kutokuwa na, hapo tulipokuwa wenye dhambi, hapo tulipokuwa wenye dhambi, maandiko yanatuambia Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, ili sisi tunapomwamini tuwe wenye haki, aiondoe ile dhambi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako ni kuamini ya kwamba Kristo alikufa akafufuka kwa ajili ya maisha yako. Alikufa akafufuka. Ndio maana maandiko yanasema kwa moyo mtu huamini, unaamini, na kwa kinywa mtu ukiri. Neno kukiri maana yake ni kukubali. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Maana yake kwa moyo mtu huamini hata kuitwa mwenye haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Neno wokovu maana yake unapokiri unapata usalama kwenye maisha yako. Mwenye dhambi hana usalama, hana usalama kwa sababu hana tumaini. Juzi nilikuwa namsikiliza mwandishi mmoja anaulizwa, hivi leo, hivi hebu waza ukifa leo inakuwaje? Akamwambia hata sitaki kuwaza kuhusu habari ya kufa. Sitaki kuwaza kuhusu habari ya kufa. Kwa sababu gani? Anasema hivyo kwa sababu hana tumaini. Yeye anatoa sababu gani? Kwa sababu kwanza mimi umaarufu wenyewe nimepata nikiwa mtu mkubwa. Kwa hiyo bado natamani kula raha. Lakini kwa Mkristo maandiko yanasema kufa ni faida, kwa sababu unatumaini kwamba uko sehemu salama. Ndio maana neno wokovu, sozo, wokovu, preservation. Unapotanga, maana Kristo unapomwamini anakuhesabia haki, anakutangaza kwamba huna hatia. Unapotangazwa kuwa huna hatia, maana yake ni kwamba wewe upo sehemu salama, kwa sababu amekuokoa na wewe leo unaitwa mwokovu. Lakini kinachotakiwa ni kumwamini. Hakuna sheria ngumu. Hauhitaji kutoa sadaka ili upate wokovu. Hauhitaji kuombewa maombi mengi ili kupata wokovu. Kinachohitajika kwako ni imani. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo katika imani. Imani yako ni ya msingi mbele za Kristo. Kwa unapomwamini Kristo unahesabiwa haki. Maana yake wewe unatangazwa huna hatia mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Lakini sababu ya pili inasema kwa njia ya imani katika Kristo tunaokolewa na ghadhabu ya milele.
Mwenye haki yangu ataishi kwa imani, naye akisitasita. Neno kusita maana yake kuwa na hofu. Hofu ipo kwa wenye dhambi. Ndio maana maandiko yanasema wenye dhambi hukimbia, hukimbia kwa hofu, lakini mwenye haki ana ujasiri kama simba. Mwenye haki maana yake ni mtu ambaye hana hatia mbele za Mungu. Sasa angalia, baada ya Mungu kutoa Eden kwenye ile bustani, kwa kuwa Adamu alikuwa ana hatia, alikuwa sio mwenye haki tena, ni mwenye dhambi. Ghafla akakimbia kujificha asionekane kwa ile hofu ya dhambi. Sasa angalia mstari wa 9, maandiko yanasema hivi. Mstari wa 9 anasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa. Angalia hilo neno, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Neno tuta ni kitu kijacho, azungumzii saa hizi, anazungumzia wakati ujao. Na ghadhabu hii anazungumzia hasira ya Mungu. Hasira hii ziwa la moto, anazungumzia ziwa la moto. Sasa sikia, anasema hivi, basi zaidi sana. Angalia, ameanza na neno zaidi sana. Paulo anawaambia Warumi, basi zaidi sana, lililo la msingi zaidi, tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ziwa la moto kwa yeye. Kwa sababu ziwa la moto lilikuwa halipo, lakini ziwa la moto lilikuwepo baada ya Ibilisi kuasi kule mbinguni. Mungu akamwekea sehemu yake kwa hasira. Sasa na wale wote wanaoungana na Ibilisi sehemu yao ni ziwa la moto. Tutaona anasema hivi, tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake tutaokolewa na ghadhabu. Tutaokolewa na ghadhabu. Ghadhabu maana yake adhabu, dhambi, mauti. Tutaokolewa na mauti. Tutaokolewa kwenye mauti kwa yeye. Mauti ipi? Kuna mauti tatu. Kuna mauti ya kawaida, hii mtu anakufa tunamzika. Mwanzo 2:17 ambapo Mungu alisema hakika utakufa. Lakini kuna kifo cha kiroho, Waefeso 2:1, kutokuwa na ushirika na Mungu. Kutokuwa na ushirika na Mungu, unahesabiwa umekufa. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo kifo hichi cha kiroho kinasababishwa na dhambi. Ndio maana nasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Hicho ni kifo cha kiroho. Ukiwa mwenye dhambi, ukiwa unatenda dhambi, maana yake ushirika wako na Mungu unakufa, kama pale Eden. Kifo cha pili, Ufunuo, ambaye ni kifo cha tatu, Ufunuo 20 mstari wa 13. Kifo cha pili 13, Ufunuo 20:13. Maandiko yanasema hivi, nisome tu pale mstari wa 13 mpaka hapo chini. Bahari ikawatoa wafu wao waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto, ambayo ndio mauti ya pili. Hiyo haina toba, hiyo haina toba. Ili kuandaa kutokutupwa pale, Paulo anaambia Warumi hivi, mstari wa 9, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tukiisha kuhesabiwa, maana tukiisha kutangazwa katika ufalme wake kwamba sisi hatuna hatia kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, tutaokolewa na ziwa la moto ambayo Biblia inatuambia ndio mauti ya pili.
Tutaokolewa. Kwa hiyo ili kuandaa mazingira yako mazuri baadaye ni sahihi. Wakati wenzako wanaponda raha, wewe unatakiwa uhesabiwe haki. Wakati wenzako wanajirusha, wewe ni wakati ambapo unatakiwa ujirushe kwa Kristo. Wakati wenzako wanaponda dhambi, wewe ni wakati ambao unatakiwa ujirushe kwa Kristo, kwa sababu ya lile ziwa liwakalo moto. Maana maandiko yanasema na mtu yeyote asionekana pale, na mtu yeyote asionekana pale atatupwa kwenye lile ziwa liwakalo moto, ambaye ndio mauti ya pili. Lakini mtu asionekana, mtu atakayeonekana kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima, maana yake ni kwamba ameokolewa na ziwa liwakalo moto. Nafikiri mmeshasikia habari za tajiri na maskini. Tajiri alipoenda pale, ile inatupa picha vile patakavyokuwa, inajaribu kutuonesha vile kutakavyokuwa siku hiyo, kwa sababu tajiri amekwenda na anateseka, anaomba hata maji. Lakini maandiko yanatuambia Lazaro maskini alikuwepo kwenye kifua cha Ibrahim, maana yake paradiso, akifurahi. Kwa hiyo ili uandae mazingira yako ya baadaye ni sahihi ukiwa mzima. Kuna ndugu mmoja nilikuwa naongea naye akisema mimi nitaokoka nikifa. Yaani yeye akifa ndiye anaokoka. Nikamwambia umetoa wapi hiyo dhana? Hiyo dhana ni potefu. Maana maandiko yanatuambia wokovu ni sasa. Sasa nikamwambia maandiko yanasema kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri. Kwamba ukifa unakiri vipi? Ukifa unaamini vipi? Biblia inatuambia baada ya kufa ni hukumu. Ni hukumu. Iwe umeenda kwenye ziwa la moto au umeenda mkono wa kuume wa Mungu Baba ukakae pamoja na Kristo. Biblia inatuambia tunaokolewa katika uzima wake. Tunaokolewa, tunahifadhiwa. Neno kuokolewa maana yake ni kuhifadhiwa. Biblia inasema, anasema hivi, anasema vizuri sana. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa, maana tutahifadhiwa sehemu salama. Ndio maana ya neno kuokolewa na ghadhabu yake. Kwa hiyo tutahifadhiwa sehemu salama kwa yeye, yeye nani? Kwa yeye Kristo. Kwa hiyo tunahitaji kumwamini Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Tusio watu ambao tunasindikiza, alafu ile siku ikifika unaanza kujutia, niliambiwa, niliambiwa. Ukiambiwa acha ulevi, acha, okoka. Na si uache tu kwa sababu unaacha, badilika, okoka. Okoka, umwishie Kristo. Sio useme tu nimepumzika ulevi au nimepumzika uasherati au nimepumzika uzinzi au nimepumzika kuiba waume za watu au wake za watu. Okoka. Mimi nakwambia okoka. Biblia, maana ukiokoka maana yake umeokolewa na ghadhabu ya Mungu kwa yeye. Yeye nani? Kwa yeye Kristo. Tumalizie kipengele cha tatu kinasema kwa njia ya imani katika Kristo tunapatanishwa na Mungu. Angalia vitu vya msingi sana. Vitu vya msingi sana. Tunahesabiwa haki, lakini tunaokolewa na ghadhabu ya Mungu. Maana tunawekwa sehemu salama, lakini sio kuwekwa sehemu salama. Kwa njia ya imani katika Kristo tunapatanishwa na Mungu. Mstari wa 10 maandiko yanasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Umeona hiyo? Zaidi sana baada ya kupatanishwa. Hapo kuna neno kupatanishwa. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa. Tulipokuwa, na kumbuka hilo neno anazungumzia wakati uliopita. Anapozungumza na Warumi anazungumza na Wakristo, watu waliomwamini Yesu Kristo. Anawaambia kwa maana tulipokuwa maadui tulipatanishwa. Kwa hiyo Mungu kwa njia ya imani anatupatanisha kwa njia ya imani katika Kristo.
Mwanzo 3:8 maandiko yanasema hivi. 3:8 maandiko yanasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya mti ya bustani Bwana asiwaone. Kwa nini walijificha? Walijificha kwa sababu walikuwa maadui. Baada ya kula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Watu wengi wamekuwa wakiweka nadharia zao kwenye hilo tunda, wakisema ni tendo la ndoa. Sio tendo la ndoa, ni tunda literal. Tunda kabisa lilikuwa la ujuzi wa mema na mabaya. Kwa sababu kama ni tendo la ndoa, ni kwa namna gani watu hao waliambiwa waende wakaijaze nchi? Watazalianaje sasa? Kwa hiyo lililokuwa pale ni tunda la ujuzi wa mema na mabaya, wasile. Walipokula ghafla wakawa maadui na Mungu. Sasa Kristo ametupatanisha kwa njia ya msalaba, kwa njia ya imani. Waefeso 2:15 anasema hivi, na akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, maana yake kwa njia ya msalaba, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi, akafanya amani, akawapatanisha. Maana yake akawapatanisha kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya Myahudi pamoja na Myunani, Myahudi pamoja na Myunani, Myahudi pamoja na mtaifa, Myahudi na sisi tulikuwa hatushikamani. Kristo akapatanisha ule uadui uliokuwa umesababishwa na dhambi, aliuondoa kwa njia ya msalaba, kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunafanywa kuwa marafiki kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Tunahesabiwa haki, tunahifadhiwa mbali na ghadhabu ya Mungu, lakini tunapatanishwa, tunakuwa marafiki na Mungu. Mungu anahitaji imani yako. Hiyo ndio tafsiri ya wokovu. Mungu anahitaji imani yako. Utoe imani yako kule, uilete kwake, utembee pamoja na yeye. Tuombe. Ninakushukuru Mesia, mfalme wa utukufu, Mungu wa amani, umesema na sisi kupitia neno lako. Tunakushukuru Bwana kwa asubuhi ya baraka na mchana huu ambayo umetukumbusha swala la wokovu juu ya maisha yetu, ya kwamba kwa njia ya imani tunahesabiwa haki, kwa njia ya imani tunatengwa mbali na ghadhabu yako, lakini kwa njia ya imani katika Kristo tunafanya kuwa tunapatanishwa, tunakuwa marafiki na wewe. Basi tubariki sote ili tuweze kuwa na imani mbele zako.